Naamini kwamba nchi yetu inaenda kuwa na sekta ya kilimo ambayo ni ya kimapinduzi sana, ambayo ninaamini kwamba nchi hii inaenda kuilisha bara la Afrika, kama sio kutoa mchango mkubwa katika upatikanaji wa chakula duniani.
Matarajio yetu ni nini? Kwanza tunatoka na timu mahiri yenye uelewa pamoja katika kusimamia shughuli za M&E za wizara na taasisi zake. Lakini pili, hizo taasisi sasa zinaenda kuandaa hiyo mipango niliyosema hapo, kila mmoja. Kwa hiyo tutafanya ufuatiliaji sisi wenyewe.
Programu hii itakwenda kuwa chachu kwa sekta ya kilimo kwa kuona kwamba programu za kilimo zinaweza kufuatiliwa na kutathminiwa ipasavyo. Sasa lengo la serikali ni kuona kwamba fedha zinazowekezwa kwenye programu hizi zinaleta tija kwa wananchi. Kupitia ufuatiliaji na tathmini tutaweza kuboresha performance kwenye eneo la kilimo, lakini kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu.
Miaka ya nyuma kilimo chetu kilikuwa kinafanyika kikiwa, tunaweza kusema kikiwa zigzaga, hakiko kwenye mfumo, miradi midogo midogo, kuna watu wanatekeleza miradi hatujui wametekeleza. Kwa hiyo kuje kuta tulikuwa hatuna takwimu sahihi za kufanya mipango ya muda mrefu. Lazima tuwe na malengo ya muda mrefu ambayo taasisi zote na watekelezaji wote ambao leo katika sekta ya kilimo watakuwa wanafata vile. Wawekezaji wote wanaokuja nchini kuwekeza kwenye kilimo, wabia wetu wa maendeleo wote wanakuja kuwekeza kwenye kilimo, lazima wakute ni nini sisi tunakitaka, wasije kuwekeza kadiri ya matakwa yao. Ndio maana tukaweka ule mpango kabambe wa mageuzi ya kilimo. Saizi kilimo kiko kwenye mfumo sahihi kwamba pesa yote inayotoka, wawekezaji wote wanaokuja wanakuja kuweka kwenye vipaumbele ambavyo tumevipanga sisi wenyewe.
Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo Wizara ya Kilimo inaitekeleza tuna watu wataalamu ambao watakuwa na uwezo wa kufanya ufuatiliaji na tathmini.